Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole kama nilivyokuambia kwamba Juma Lokole aliweza kufanya interview pale Wasafi. So mimi niko hapa leo tuichambue hii interview ambayo Juma Lokole aliweza kuifanya, ni ndefu kidogo. Na alizungumza vitu vingi sana ambavyo tunachambua kitu kimoja kimoja, au sio? Sasa Juma Lokole bwana aliweza kuulizwa kuhusiana na, kwa sababu sasa hivi Juma Lokole anamzungumzia tu Zuchu, hamna shida kabisa. Wameshasameheana na vitu vingine vinaendelea. Sasa Juma Lokole aliweza kuulizwa kwamba kwa nini yeye Mama Dangote pamoja na Esma hawakuwepo kwenye jambo la Zuchu usiku wa Hina. Kwenye usiku wa Hina, lakini pia ya kwenye usiku wa Hina ambapo walikuwepo watu wengi, lakini kwa nini Juma Lokole, Mama Dangote pamoja na Esma hatukuwaona pale? Unaona bwana. Sasa Juma Lokole ameweza kulijibu hilo, lakini pia amejibu kuhusiana na je, Esma Platnumz pamoja na Zuchu wanapatana? Mama Dangote pamoja na Zuchu wanapatana, wanaelewana au la? Kwa sababu stories zimekuwepo ni nyingi mtaani, kila mmoja akizungumza lake kutokana na picha ambayo inaonekana kati ya Zuchu pamoja na Mama Dangote, ambapo watu wengi wanahisi wale watu huenda hawapatani, kuna kitu kinaendelea baina yao, na watu wengi walikuwa na dai kwamba Juma Lokole, kwa sababu kuna story ilishagawahi kutokea na ilitoka kwa Mange Kimambi kwamba Juma Lokole anakuwa anatumiwa na wale watu Mama Dangote pamoja na Esma kwenda kuchota taarifa mbalimbali kuhusiana na Zuchu na kuwaletea, unajua zile. So huko ni kwa mujibu wa Mange Kimambi. Sasa Juma Lokole ameweza kuliongea hilo kuhusiana na mahusiano yaliyopo kati ya Esma, Mama Dangote pamoja na Zuchu.
Kwa nini haukuwepo kwenye usiku wa hina? Mimi nimepaka hina siku ile usiku, mbona wewe haukuwepo?
Sasa kipindi kisi ndio kwa tuelewani na Zuchu.
Sasa hivi mnaelewana?
Mambo yameisha, mambo yameisha. Si familia sisi. Familia ameisha. Nampenda sana mdogo wangu, anafanya kazi nzuri. Hivyo maisha mengine yaendelee.
Na Esma je?
Esma kuwa na mgomvi na mbona wakati hawajawahi kugombanaga na Zuchu?
Lakini mwisho wa siku Mama Dangote hatukumuona, Esma hatukumuona, wewe hatukukuona.
Sasa, mbona mimi kwenye mbona hamjauliza mimi nilikuwa na shughuli juzi hapa na mbona Zuchu hamkumuona? Kwa nini yeye mimi niende kwake wakati mimi niko na shughuli pia?
Sisi ndo ulimwalika?
Nimealika wote.
Hamna neno, hakuna shida.
No, hakuna neno. Peace. Najua 2025 saizi watu wenyewe tunadondoka kila siku tunakufa. Hizi pumzi zisitudanganye. Pumzi sio kitu hizi. Tumekopeshwa tu. Muda wowote tunanyang'anywa. Kwa hiyo tusiishi kama tufi. Tusiishi kama Mungu hayupo. Kwa hiyo inapopata chance tusameane, na tusisameane usoni, tusameane kutoka rohoni kabisa. Maana sio unatoka hapo tena unaongea na mtu kung'ong'ana hakuna. Mimi hapo utaning'onga lakini Mungu anakuona kwa unaning'onga. Kwa hiyo sio vizuri.
Sawa, kitu cha mwisho.
Hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole bwana aliweza kuzungumza kuhusiana na Mama Dangote, Esma pamoja na yeye mwenyewe Juma Lokole kutoelewana na Zuchu, ambapo Juma Lokole bwana ameweza kukiri pia na yeye kwamba yeye pamoja na Zuchu sasa hivi ni safi. Yeye pamoja na Zuchu sasa hivi ni safi, na ni kitu kizuri by the way kuona watu wanamaliza tofauti zao, kuona watu wanamaliza magomvi yao, kuona watu wanasameheana pale ambapo wanakuwa wamekwazana, kwa sababu sote ni binadamu, hatujakamilika. Kuna mwenzako anaweza akafanya kitu kikakukwaza kweli, kuna mwingine anaweza akafanya kitu kikakuudhi kweli. Kwa hivyo kusameheana, kukwazana kupo, lakini kusameheana lazima tusameheane. Juma Lokole anakuambia pumzi hizi tumekopeshwa tu, sio za kwetu. Muda wowote saa yoyote pumzi na kutoka. Kwa hivyo ukiishi na mwenzako kwa kununiana, kwa kuoneana vinyongo kidogo itakuwa ni shida unakokwenda huko kwa muumba wako. Wanasema kwamba jitahidi sana kuweka mambo yako safi kabla umauti haujakukuta au haujamkuta mwenzako. Kama kuna mtu mmekosana naye akishafariki, hakuna tena nafasi ya kumuomba msamaha. Ndo ameondoka hivyo.
Kwa hivyo jitahidi sana kurekebisha kama unaona kuna kitu hakipo sawa. Lakini pia na wewe kama pumzi ikikutoka, kuna kitu labda unacho rohoni na haukupata muda wa kuombana na msamaha na yule ambaye mlikoseana na kusameheana, basi hicho kinyongo kafa nacho kidogo itakuletea shida huko uendako. Unaona bwana, so ni bora kufanya marekebisho kwanza. Wanasema marekebisho ya kwanza yanaanzia duniani, yani sisi wenyewe kwanza tunavyoishi ndivyo ambavyo pia tutaenda kuhukumiwa. Utakavyoishi duniani ndio hukumu yako itatokana na hapa hapa. Unaona bwana, kwa hivyo marekebisho ya kwanza anatakiwa urekebishe kwanza. Wanasema kwamba huwezi kupatana na Mungu kama hujapatana na binadamu wenzako kwanza. Patana na binadamu wenzako kwanza, then upatane na Mungu. Mtu mmoja anakuambia kwamba, mtumishi wa Mungu anakuambia kwamba kama huwezi kuishi vizuri na mtu ambaye mnaonana kila siku ana kwa ana, unawezaje kusema kwamba wewe unampenda kama umeshindwa kumpenda binadamu mwenzako ambaye mnaonana ana kwa ana kila siku? Unawezaje kumpenda Mungu ambaye hujawahi hata kumuona? Itakuwa ni uongo eh? Kwa hivyo natakiwa kwanza marekebisho uanzie kwanza hapa duniani, then kwa Mungu kila kitu kinakuwa sawa. So Juma Lokole anasema yeye pamoja na Zuchu sasa hivi safi, na Mama Dangote pamoja na Esma pia hawajawahi kugombanaga na Zuchu. Hii ni familia. Kuna mambo mengine yanabaki kifamilia, lakini kiukweli vitu haviko sawa kati ya wale watu. Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz kwa Zuchu, kuna vitu ambavyo haviko sawa. Hilo ni uhakika. Hilo ni uhakika. Kuna vitu ambavyo haviko sawa kabisa. Lakini ndio hivyo, kwa vile ni familia, so vitu vingine vinazimwa kifamilia. Vinaachwa kifamilia. Vitu vingine vinabaki kuwa kifamilia. So ndio hivyo.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.